Masi harambee! Harambee! Tukisema Wiper tunasikia komboa Kenya. Wiper! Wiper! DAP! DAP! DP! DP! DCP! DCP! PLP! Hebu nione mikono ya one term, one term. Watu wa Masii, si mumetuona, mumetukaribisha. Tuko hapa kwa mambo mawili peke yake. Ya kwanza, tuko hapa kuwaomba watu wa Masii, Machakos, Ukambani yote, mtupe kiongozi wenu Stephen Kalonzo Musyoka, twende tuunde serikali. Wangapi mnasema Stephen Kalonzo aende na sisi? La pili, tumesema tunahitaji kura zenu Ukambani ndio twende tuunde hiyo serikali. Tumeanza kuandikisha tarehe 29, IEBC wanaandikisha vijana kura. Tunaomba watu wa Masii, Masaku yote, Ukambani yote, kama una mtoto kwa nyumba yako ana miaka 18, hakikisha amechukua ID card. Kama una mtoto kwa nyumba yako hajachukua kura, hakikisha amechukua hiyo kura. Hapo ndio tutakuwa tayari tutembee na Kalonzo tuunde serikali. Mko tayari jamani? La mwisho, kuna watu wanakuja Ukambani eti wanaleta ile public holiday kufanyia Kitui. Wametuma yule jamaa wa fire si fire anaitwa Kindiki, mnamjua? Eti wamemtuma akuja achukue huyu Kalonzo ampeleke kwa Kasongo. Wangapi wanakataa? Sasa nataka niambie Bwana Kindiki, ambia bosi yako Ruto ya kwamba huyu Kalonzo hana damu kwa mikono yake, na sisi hatutakubali mtu wa mikono safi kama Kalonzo ashikane na watu wana damu kwa mikono yao. Sawa sawa. Bwana Ruto na serikali yake tangu waingia ushukani wameua zaidi ya vijana 200 hapa Kenya, Gen Z, akiwemo Rex Masai, mjukuu wa Muindi Mbingu kutoka Machakos County, ndiye alikuwa wa kwanza kuuawa na Bwana Ruto. Kwa hivyo hatutakubali watu wa damu washike mkono msafi wa Stephen Kalonzo Musyoka. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Pili, hatutakubali watu wezi waweze kushikana na Kalonzo Musyoka. Wameiba mali ya Kenya, sasa wanataka kuiba pipeline, wameiba refinery. Oh, karibu. Wapi makofi ya gavana wetu? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Si huyo ni gavana wa nguvu Wavinya Ndeti, yeye ameshikilia Kalonzo. Makofi kwa gavana wetu. Seneta Kavindu ameshikilia Kalonzo, makofi kwa seneta wetu. Wabunge wetu wote na maseneta wa Ukambani tunawapa heko kusimama imara nyuma ya Kalonzo Musyoka. Sisi tunasema wale wanaiba Kenya hii wanataka kuiba pipeline yetu. Kalonzo hana doa la wizi, hatutakubali ashikane na wezi waibie Kenya. Mnaunga hiyo mkono? Kwa hivyo mwisho tunataka tuseme, mturuhusu tembee pamoja. Sisi wote kutoka Ukambani, Western yote tumesema tuko pamoja nanyi. Mungu awabariki, tuweze kuunda serikali pamoja.
Basi wangapi wanafurahi kuona Maito Martha Wangari Karua?
Baito mweyaseo